J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja burudani na michezo. Bila ya shaka yoyote uko salama salmini, lakini pia asante kwa kutuchagua sisi kuwa ni sehemu yako bora ya kupata habari za kimichezo na burudani. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment kwa marafiki ili uweze kuwataarifu kwamba nini ambacho kinajiri kunako viunga vya kimichezo na burudani. Na hapa nipo na mchambuzi masuala ya soka nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, si mwingine ni JUSTIN KESSY. Lengo kubwa zaidi ni kuzungumza yale matukio ndani ya wiki hii. Ikumbuke ligi kuu ya soka Tanzania bara kutimua vumbi ndani ya wiki hii tarehe 18 ya mwezi wa 6 mwaka 2025. Tuko naye hapa tupige story mbili tatu. Kaka Kessy, bila shaka uko salama?
Sana mshukuru Mwenyezi Mungu.
Naam.
Yeah. Tena nikishaonana na J&R Mtita najiona niko safi kabisa kiafya, kwa sababu ni chombo ambacho kinatoa taarifa za kweli kwa kina ambazo zinamfaa mlaji wetu wa J&R Mtita kuweza kuzipata, si ndio? Maana yake tunaziita taarifa sahihi. Yes.
Wiki hii nimeishi na ile kauli yako ya kusema kwanza upya ni kitu kizuri sana, kimenifundisha vitu vingi sana. Kwanza upya.
Watu wengi waliokubali, kwanza unatakiwa ukubali, uaccept kwamba mimi natakiwa nianze upya. Kwanza hicho kitendo cha kukubali tu tayari ushashinda. Kabla ya kuanza hiyo process, yani kile kitendo cha kuaccept, ukubali wako wa kusema nitaanza upya, ule tayari ni ushindi. Alafu ukianza lile tukio lenyewe sasa ndo unaenda kushinda hiyo mechi au tukio lenyewe. Yes.
Young Africans wana michezo minne ndani ya siku kama 10 hivi, wana ligi kuu tatu na mechi ya fainali ya mwisho tarehe 28. Sasa nguvu yao kubwa ni kwenye mechi zao mara baada ya lile ambalo lilihitaji kuweza kutimia. Labda tuwatazame Young Africans katika mechi ambazo zimesalia hizi 4 ndani ya hizi siku 10 hivi. Unaona Yanga wapi?
Kwanza tukubali kwa kitendo cha kumekuwa na mapumziko ya muda mrefu, tunaenda kuzipata wanasema fresh legs, miguu ambayo ina mapumziko ya kutosha, lakini walikuwa wakiendelea na mazoezi. Ni timu zote tuseme za Tanzania bara zilikuwa na mapumziko ya muda mrefu sana, sintofahamu za hapa na pale. Of course mtu ambaye mara ya mwisho amecheza mechi za kimashindano kubwa kubwa, maana yake tunamzungumza Simba ambaye alitoka kwenye hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani nini Afrika. Baada ya hapo Simba alicheza nusu fainali ya kombe la FA ambayo alipoteza, si ndivyo? So nadhani tumeona hiyo trend hapo iliyoendelea. Kwangu mimi kwa ukubwa wa ligi yetu sasa hivi, jinsi ambavyo Yanga amekuwa nyota wake walikuwa wanahitaji mapumziko ya muda mrefu, kama kwenye training ground kama walikuwa wakifanya mazoezi ipasavyo na ukubwa wa nyota wao walionao, naamini watakuwa na mchezo mzuri sana siku hiyo ambayo ni kesho, ili kuelekea kwenye matayarisho madogo madogo kuelekea kwenye mchezo wao wa dabi ya Kariakoo Juni 25, 2025. So kwangu mimi naamini itakuwa na faida sana kwao. I ain't say wale wengine hawatakuwa na faida, ila naongelea tukiweka mizani, Yanga yupo kwenye nafasi ambayo anatakiwa alinde kukaa pale kileleni. Anafahamu anaenda kuwa na mchezo mgumu baina ya mpinzani wake ambaye ni Simba, ko atajizatiti kutokuhakikisha kwamba anapoteza mchezo kwa namna yoyote ile. Alama tatu kwake ni muhimu ili aendelee kumsubiri mpinzani wake tarehe 25 Juni. Kwa ukubwa pia wa nyota walionao dhidi ya nyota ambao wanaenda kukutana nao against Yanga, anaenda kuwa na mchezo mzuri sana. Chukua kwangu, wataflow sana, wanapata marejeo ya urejeo kwa Pacome. Yanga ikiwa imetrain bila kuwepo kwa Azizi, kwa kuna kitu kipya tunaenda kukiona. Tutaona kocha anaipangaje timu rasmi sasa, kwa sababu before Azizi alikuwepo Faisal Salum, Alihudumu kwa muda mrefu, akaja baadaye Azizi, wakawa wanapishana pale kwenye ile namba 10 ile, na sasa tunaenda kuiona Yanga bila Aziz Ki, si ndio? Kwa hiyo tunataraji kuona mchezo wa utofauti wa hali ya juu. Kwangu mimi na I wish nione mchezo mzuri sana ili nione picture wanavyoenda kukutana na Simba tarehe 25 Juni, kwa sababu nataraji kuona mchezo mkubwa wenye ushindani ambao utaenda kumtangaza bingwa wa ligi yetu, lakini sio kuishia hapo tu, ili kwenda kukata ile kiu ya wanasoka baada ya malumbukano ya maneno maneno mengi sana yaliyokuwa ya mabishano toka tukio la tarehe 8 Machi ambalo lilikuwa limetokea. So kwangu mimi naamini Yanga watakuwa na mchezo wenye faida sana kwao. Yes.
Tukitazama muda kwa sasa, kulingana na mechi ambazo Yanga wanazo, kuna haja sasa ya kutumia kile kikosi kipana ambacho kinaitwa kikosi kipana. Huu ndio muda sahihi?
Hapana. Ana baada ya huu ana mwingine zeni ndo Simba, si ndio? Si ndio hivyo? Wa Simba si wa mwisho. Hawezi si Yanga kupumzisha mchezaji sasa hivi. Hao wachezaji wote washapumzika vya kutosha. Kila mchezaji sasa hivi ana kiu ya kucheza. Na katika nyota wengi ambao wanaenda kutamatisha mikataba yao, nadhani ni sehemu sahihi kwenda kucement ripoti yao kuingia msimu mpya kwamba wanaenda kuingia deals mpya, si ndio? Kwa kila mchezaji ambaye anaamini mkataba wake hauko hai, unaenda tamati, anataka pia kuonesha kwa michezo hii miwili mitatu kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo ili apate nafasi ya kucheza. Na kucheza kwenye dabi ya Kariakoo ukiperform tayari unaenda kuongeza chachu. Sio kwamba ndo mchezo wa pekee utaenda kudecide unasalia ama la, lakini unaenda kuongeza chachu kwamba wewe ni mchezaji muhimu kwenye timu hiyo. Na ukiweza kucheza na madaraja ya Simba na Yanga haya na ukaperform baina yao wanapocheza hao wawili au unapokutana na Azam, maana yake wewe ni big match player, maana yake una ngazi ya Afrika, umeelewa eh? Maana yake klabu yoyote itahitaji kubaki na wewe kwa sababu kwanza wanafahamu kwenye material na level ya ndani, maana yake utaperform kwa kiwango cha juu, lakini kwenye ngazi ya Afrika utakuwa katika ngazi ya ukiushindani, umeelewa vizuri? So ni sehemu sahihi sana, hakuna mchezaji ambaye hatotaka kucheza kujiandaa kuelekea dabi ya tarehe 25. Kwa wala haitaki kupumzisha mtu yoyote. Mimi naamini kwa Hamdi alivyo, sio mtu wa majaribio majaribio sana, ni nguvu nguvu ng'ang'anga katika kuelekea dabi ya Kariakoo 25 Juni 2025. Yes.
Yes, kwa kipindi hiki ndio ufalme wa Chama tunaweza tukataraji kuuona kutokana na Aziz Ki kuondoka, tutaraji kumuona Chama mpya sasa.
Chama hana cha kuprove kwa Watanzania chochote na Afrika kiujumla. Top 10 ya wafungaji wa muda wote barani Afrika. Si kama nimeeleweka.
Naam, nakuelewa vizuri.
Tena top 5, I'm sorry. Si ndio eh? Top 5 ya muda wote. Lakini kama haijatoka hapo, Chama Tanzania ameidominate hii ligi mpaka mchezaji yote atakayekuja kiungo mshambuliaji tutaambiwa anamlingania na Chama. Sema sasa kuyatafuta maisha mapya bila kuwepo kwa Aziz Ki, hiyo ndio issue ambayo nilikuwa nimeizungumza, si ndio? Na ndio lilikuwa lengo langu, na nataka nione Yanga ambayo inacheza mpira mzuri bila kuwepo kwa Azizi Stefan Ki ambaye amehudumu kwa miaka mitatu Dar es Salaam Yanga nini? Yanga Afrika. So Chama akipata nafasi anaweza akafanya kitu kikubwa zaidi kuliko ambavyo watu walivyokuwa wanataraji. Ni mchezaji ambaye ana kila kitu ambacho kinastahili kucheza kwenye klabu yoyote hapa barani Afrika. Kinachoenda kutofautisha saa hii Chama huyu na miaka minne mitano nyuma iliyopita ni umri, energy yake haiwezi kuwa ile, pace yake haiwezi kuwa ile of course, lakini talent, miguu yake inazungumza maneno mengi sana na maswali mengi sana kwa Waafrika kujua kwamba Mzambia yule ana kipaji cha aina gani, si ndio? So kwangu mimi naamini kama atapewa nafasi ata flow ya hali ya juu sana, na ndio maana nikasema Wanayanga wanatamani kuona Yanga mpya ambayo haina Azizi Stefan Ki, haijengwi kwa ajili ya kupitia kwa Azizi Stefan Ki eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo nataka tuone hiyo flow mpya, na ni nafasi pekee kwa kocha Hamdi kufanya vyema hii michezo miwili inayofuatana katika kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo. Kwake ni kipimo tosha. Hatotaka kupumzisha nyota wa aina yoyote ambaye anahitaji kumtumia kwenye dabi ya Kariakoo.
Yes,
Sana sana tahadhari labda zitakuwa kubwa kukwepa labda mambo ya kadi ama vile majeraha, labda watu wasipate majeruhi, labda vitu kama hivyo. Yes.
Yanga mchezo wao dhidi ya Dodoma Jiji unaupeleka Zanzibar. Hii pia tunajiuliza kwamba wanasema kwa sababu wanahitaji kwenda kuzoea uwanja ili wanapoenda kucheza finali ili wasihangaike sana. Lakini kuna jambo najiuliza, wanacheza na Dodoma Jiji Zanzibar, wanarudi tena Tanzania kucheza na Simba. Je, hii inaongeza kitu gani kwenye uwanja huo wa Amani?
Unatoka unaona madaraja, anaanza na nani?
Anaanza na Dodoma Jiji Zanzibar, anarudi tena Tanzania kucheza na Simba.
Hii mechi ya kesho
Kesho Tanzania Prisons.
unaenda kutumia energy.
Unaenda kupima kiwango chako cha intensity, si ndio? Unatoka hapo unaenda mchezo na Dodoma Jiji, si ndivyo? Wapi hiyo?
Zanzibar.
Sawa, ili akapate flow ya pitch, si ndio? Baada ya kutoka kutumia energy na kuipanga timu yake kule dhidi ya Dodoma, anaenda kuipanga timu jinsi ya kuzoea uwanja, watu wataflow wapi, watapita wapi, watateleza kama nyoka maeneo gani, si ndio? Unatoka hapo unarejea dhidi ya nani? Simba. Simba ni kiwango cha hali ya juu, kiwango cha hali ya Afrika, si ndio? Le ngazi ya Afrika. So maana yake unaenda kuongeza ushindani. Umetoka kuongeza intensity, nguvu na energy yako, si ndivyo eh? Dhidi ya Prisons. Unaenda Dodoma kuzoea uwanja kama mazoezi, huku unatafuta alama tatu ya kiushindani. Unaenda kucheza ngazi ya juu kabisa ya Tanzania ambayo ni ngazi ya Afrika dhidi ya Simba, alafu unaenda kwenye fainali ya FA dhidi ya Singida Black nini? Black Stars. Yanga kama atafanikiwa kupata matokeo matatu katika hizi mechi zake tatu hapa, Singida atakuwa katika hali mbaya sana kimaisha yake ya soka kule Zanzibar. Hapa mimi nazungumzia football. Singida atakuwa na mchezo mgumu sana amekutana nao katika maisha yake ya soka kama Yanga atapata matokeo kwenye michezo hii mitatu. Si kama nimeeleweka?
Wala vizuri kabisa.
Yeah.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.